Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mjomba kafika bwana, mjomba ametia timu. Mjomba, mambo vipi?
Bomba kabisa, mambo yanaendaje?
Bwana, kama kawaida.
Jambo mmeliona nadhani.
Jambo nimeliona mjomba, naona umekula suti.
Tunaozesha. Ni muhimu.
Eh?
Lazima ule suti, uweze ukaja kwa shughuli hii una suti, inakuwaje? Na suti haitaki kelele.
Naam. Mjomba, kuna shughuli iliyopita haukuonekana na leo umefika, imekuwaje?
Taarifa anazo yeye. Nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nimeingia, furaha imekuwa kubwa na nimemletea zawadi mtoto.
Zawadi umemletea Hamisa. Hebu
Zawadi nimeleta.
kwanza kabla ya yote, hebu hii zawadi zawadi hii tuione kwanza alafu
Yeah. Zawadi kwanza, hii zawadi ni zawadi kubwa. Sisi watu wa pwani, kamata kwanza. Watu wa pwani tuna neno, tunasemaje? Mtu unampiga kwa maneno chini chini, hasa wale wenye roho mbaya.
Naam. Naam.
Wenye roho mbaya unawapiga. Kuna maneno humu. Haya maneno mtoto anashambuliwa.
Naam, naam, naam.
Sasa maadamu mtoto anashambuliwa kama mzazi nimekuja. Naomba haya maneno yasomwe kwa nguvu.
Jamani, maneno nataka tuyasikie.
Maneno yasomwe kwa nguvu. Inasemaje?
Jamani, someni maneno hapo chini. Anasema kijiji kidogo wambea milioni.
Kijiji kidogo wambea milioni.
Hawa wambea wenyewe ambao unasema wewe wako milioni ni wambea gani hao labda?
Wapo. Nadhani watu wanamchafua sana mtoto.
Ndio.
Mtoto anamchafua. Mimi ni kama mjomba, haiwezekani mtu afanye jambo zuri kama hili alafu wewe tena ndo unakuwa adui. Hiyo kitu hakipo. Kwa hiyo nachoomba watu wajue mtoto kaolewa na leo sherehe yake.
Ndio.
Mjomba, nimepanda ndege toka Mafia. Nimeingia hapa muda huu. Naingia toka Mafia.
Ndio.
Naingia sasa hivi kwa ajili ya mtoto kuja kumuunga mkono.
Mjomba bwana, katika posti yako ya Instagram na TikTok tuliona bwana uliwaambia kwamba watu wote wanaosema kwamba Hamisa bwana alikuwa holewi, kwamba Hamisa sio bwawa, sio watu wengine, kwamba namna gani ukifika utaomba faa. Ilikuwaje kwamba Hamisa?
Hamisa anajitunza. Unajua mtoto akijitunza anajua kwamba mimi nina wazazi, mimi natakiwa niwe na heshima kitu gani, na nitakavyompata mtu nimlete nyumbani kwenye familia. Hamisa ametuheshimisha. Na ndio maana nilimsisitizia nenda kakae kwenye ndoa yako. Haya masuala watoto kumchafua sijui kuhusu watoto. Kuna watoto wengine wasichana hawajazaa, lakini ukiingia kama bwawa unaomba msaada, nazama, nazama. Sio mchezo. Lakini mtoto kajitunza na ushamkuta Hamisa anafuga mikucha.
Sijawahi.
Ushamkuta anabandika ile mikucha si ya bandia.
Sijawahi.
Kwa sababu anajua kwamba yeye mtoto wa kike lazima awe safi. Ushabandika ile mikucha unafikiri utajisafisha vipi? Sasa ndio maana wenye roho mbaya. Hii nimewachukulia kwenye roho mbaya, nataka wafie, yani huu ndio msimu wa kuwaua.
Kijiji kidogo.
Wambea milioni.
Bwana, unawaambia nini watu wote leo ambao wamefika kwenye shughuli ya mwanao?
Leo mimi kwanza nashukuru Mungu wamefika watu wote, na huo ndo muungano. Yani kwamba tuungane, udugu ndo huo. Mimi nimetoka Mafia. Unajua nimetoka kwenye homa, lakini nikasema kwamba bado nitajikaza nifike kwenye jambo la mtoto. Leo nimebeba zawadi hii kwa ajili ya watoto, na nasisitiza na maneno yangu mengi, lakini nadhani mtoto kakaa ndani kafundwa, anaelewa, lakini nasisitiza Aziz Ki na Hamisa waweke pamba masikioni.
Mobetto ana watoto wawili lakini bwana akapata mume Aziz Ki kamuona. Wewe kama mjomba una lipi la kumwambia Aziz Ki kuhusiana na hili au kuambia Watanzania kuhusiana na hili?
Kwanza sasa hivi Aziz Ki nasema Aziz Ki ni mwanangu. Hii safari ya Burkina Faso mimi nimo.
Burkinabe.
Burkinabe. Kwa sababu unasema hivi, kawaida sisi wa Afrika ukija kuoa kwetu, wewe mtoto wa kiume ni wetu, mtoto wa kike wa wenzetu kule. Familia zimeungana. Kwa hiyo sasa Aziz Ki jisikie huru kwamba upo na mjomba wako, siwezi kukuangusha. Mambo ya vita vita hizi za propaganda za watoto wanakuja kuleta, nimewakuja kuwaletea hii kitu. Hii ndio pigo hii. Hii watakufa mdogo mdogo.
Mjomba, tuliona katika posti yako bwana Hamisa alicomment pale akasema sawa mjomba. Bwana, lakini hii suti nayoiona hapa mjomba, Hamisa hajafanya jambo kukushonea suti, mbona umekuja na suti ile ile tuliokuwa naye?
Hii mimi labda nimemwambia mtoto nisikutie hasara sana, mimi utakuja kunipa vichomi. Kwa sababu nikimwambia tena mjomba nitilie suti, ndoa tu imepita mimi silali.
Silali, ndoa hata imepita hii milioni 30 na kuja kuangalia na mizigo. Nadhani watu mnajua.
Sasa
Sitaki kurudia. Lakini sisi hatulali, wajomba hatulali. Umeona? Sasa nikamwambia mtoto, suti usinichukulie. Na kama kuna usafiri ulipanga kuniletea usafiri, achana nao. Utaniua. Watu wamenikalia vibaya. Na ndio maana nikaanza kwamba niweke ulinzi kwanza kwa mtoto. Mtoto anashambuliwa.
Mahasidi kibao.
Maasidi laanatullahi.
Wewe nani nyuma?
Maasidi laanatullahi.
Au sio?
Wamekaa pale kwa ajili ya kumwandama mtu. Mimi nafurahia. Na watu wengine wanashindwa kuelewa. Wenzetu wa Nigeria wanaungana, yule mtu katoka nchi nyingine.
Bwana, nasikia bwana taarifa hizi hazijawafikia bwana wale wazazi wenyewe, wazazi hawapo leo, wazazi wamefika wazisikie.
Wazazi wapo. Kila kitu kipo. Mimi nadhani nikwambie kitu kimoja, ndoa inasimama na ndoa imesimama na kila kitu kimeisha, na tunachofanya hapa leo ni nadhani mnajua jambo gani tunalifanya. Kwa hiyo labda mimi cha kuongeza kwamba naomba dua. Naombea dua katika maisha ya ndoa. Hamisa akakae kwenye ndoa yake. Ndoa ina mitihani kama nilivyosema kwamba vita kama hizi mnavyoziona kwamba zinavyozidi, lakini Hamisa amenigusa sana. Na ndio maana nilipotoa yale maneno akaja komenti, sawa anko. Yaani kwamba kile alichokuwa nacho kichwani na kile alichokichukua kwamba amekiweka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hawezi kuniangusha. Madamu ametuheshimisha namna hii, ametuheshimisha mtoto.
Jina lako kamili mjomba ni nani?
Mimi naitwa Idrisa Shabani Amanzi.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.